Hivi karibuni Rais Jakaya Kikwete alitembelea wakazi waliokumbwa na mafuriko katika wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro. Mvua kubwa zilizonyesha wilayani Mpwapwa zilisababisha mafuriko hayo, kwani maji mengi yalijaa katika mto Kilindi na mito mingine, hivyo kufanya mto Wami kuzidiwa na maji na kutotiririka katika hali ya kawaida. Rais Jakaya Kikwete alianza ziara yake kwa kutembelea kambi ya Kimamba yenye jumla ya wahanga 230.
Mimi nimekuja kuwapeni pole. Nimekuja kuwapeni pole kwa matatizo yaliyokuta, lakini kubwa zaidi nimekuja kuona mnavyoishi. Naishi mazingira magumu, lakini nataka kuhakikisheni tu kwamba nimekuja kuona, nitakuja kuona yale yanayohitajika ili nikienda nikirudi tuende tukaongeze nguvu. Pamoja kwamba mnaishi kwenye mazingira magumu, lakini ugumu wenyewe tupunguze ukali wa ugumu. Ni mazingira ambayo hamkutaka nyie na wala sisi hatukutaka. Hakuna yote alitegemea kwamba siku moja nyumba yako itaanguka. Nasikia hapa mto uko mbali kweli, lakini mto umetafuta nafasi njia yake ukafika mpaka mliko nyie. Maana nilikuwa nauliza huo mto Mkondoa hapo uko wapi? Nasema uko mbali sana, lakini ndio dharura hizo. Mwanadamu anapanga hivi na Mwenyezi Mungu naye ana shani yake. Kwa hiyo yote yametokea kwa uwezo wa mwenyewe Mwenyezi Mungu. Sasa sisi lazima tufanye jitihada za kukabiliana na matatizo haya. Kwa hiyo ninachosema, mahema yapo, tumepata msaada wa mahema haya. Wale waliotusaidia mahema haya ni mahema kwenye mazingira ya kwao. Tunawashukuru. Wao kwao mvua hazinyeshi, kwa mahema haya hayakuwa na uwezo mkubwa wa kuzuia mvua. Ndio maana wamepatikana na hayo maplastiki ya kufunika juu ya mahema. Lakini angalau watu wamestirika. Sasa kitu kikubwa ni kwamba hapo mnapolala, nimeingia mahali pamoja pale, nimeona. Tutaona tutakachokifanya kwa maana ya kusema watu mlale kwa utaratibu mzuri zaidi. Maana kaya moja ndio hicho hicho chumba kimoja, baba, mama, watoto wa kike na wa kiume, ndio dharura yenyewe hii. Lakini tunaona kama tunaweza kupata uwezo wa kutenganisha watoto na baba na mama.
Rais alipewa taarifa fupi na mkuu wa kitengo cha maafa kuhusiana na kambi hii.
Hapa afande kuna dormitory la watoto wa kike kwa ajili ya wanaosoma shule ya sekondari Kimamba. Hii ni unit aid station kwa ajili ya kutoa huduma ya kambi. Afande, hapa kuna choo cha muda chenye matundu 10 na hapa kina matundu 10. Afande, huku tumetengeneza kiwanja kidogo kwa ajili ya watoto kucheza jioni. Afande, haya ni mahema kwa ajili ya wahanga.
Kuna watu wangapi?
Haya hili ina wahanga 230.
Baada ya hapo, rais aliingia katika kambi kujionea hali halisi ya wakazi hawa.
Usipumue, usipumue. Au hukutegemea nitakuja kuangalia? Ala, wewe ulizani kuja kufanya nini? Kukusikiliza wewe? Kimi ndo nini sasa?
Hivi mwenyewe msaada naletewa chakula, sabuni, hilo ni la kwake mwenyewe alilohama nalo.
Hakuna magodoro. Kwa nini fikira yenu kwa magodoro yataletwa na UNICEF? Kwa nini fikira yenu sio magodoro mtatafuta wenyewe?
Wakazi wa Kimamba pia walipata nafasi ya kutoa kero zao na hoja zao.
Kwa jina naitwa Benedict Kwembe, mimi kama ni mkuu wa kambi ya wahanga hapa Kimamba. Kambi hii tumeletwa hapa tarehe 31 mwezi wa 12 hapa tumekabidhiwa mahema, tunaishi hapa. Kwa kweli huduma ya chakula na mboga tunapata, maji tunapata, ila malazi kuna baadhi wengine kwa kweli huduma ya magodoro hawana, wanalalia mikeka. Na upande wa ndoo tumezipata na mablanketi,
Kwa hiyo tatizo kwa magodoro.
magodoro pia na vitanda, kwa sababu tunalala chini.
Vitanda vyenu viko wapi?
Tena vimeharibika kwa sababu nyumba zimeanguka kwenye nani kule mtoni. Kwa hiyo vimevunjika vunjika vitanda na uwezo kutengeneza hatuna.
Kwa kila mmoja hapa hakuja hata na kitanda chake.
Ni wachache sana, hata 20 naweza kufikia.
Okay. Kwa hiyo nikitoka hapa kwanza, ngoja chakula mnapata cha kutosha?
Chakula tunapata cha kutosha. Hadi hivi leo
Kwa hiyo tatizo kubwa
tatizo kubwa Na vilalio, ikiwa vitanda na magodoro.
ni vilalio. Nini kingine?
Kingine mheshimiwa, baada ya hapo kuna huduma inayohitaji sana ni makazi, kwa sababu hii sehemu tulizopewa na mvua ikinyesha haya mahema ni mabovu mabovu kidogo.
Maisha yenyewe ndio hivyo ya tabu kwa sasa. Ndio maana kwamba hapa ni mahali pa dharura. Wakati tunatengeneza utaratibu wa nyinyi sasa kuhamia mahali pa kudumu. Muhimu katika kipindi hiki chakula kiwepo cha kutosha. Wewe ndio na hamna kujua. Mnapata mahali pa kulala, msilale chini mkapata nimonia kutokea hapa. Hayo ndio makubwa. Kama kuna upungufu wa magodoro tutazungumza na wale husika, magodoro tutayapata tu, hatuwezi kushindwa kupata magodoro.
Shukuru tukipata sana.
Huduma ya afya,
Huduma ya afya tunayo, tunahudumiwa.
Hakuna upungufu wa dawa?
Ni mara chache sana tupungufu wa dawa, lakini mara nyingi tunapata dawa.
Sawa sawa. Kwa hiyo chakula kipo, huduma ya afya ipo, maji
Maji ya kutosheleza tunapata, kwa kutumia matanki ya gesi.
Maji yapo. Kwa hiyo naondoka nalo hapa kwa kweli ni mahali pa kulala, kwa maana kwamba ya vilalio na vya kujifunika mnavyo,
Huduma tunayo, kupata mablanketi tunayo.
mmepata. Yanatosha? Hayatoshi. Kwa hiyo tumepungukiwa magodoro, tumepungukiwa mashuka, tumepungukiwa mablanketi na chandarua. Sawa sawa.
Rais Kikwete pia alitembelea kambi ya Mabwerebwere yenye kaya 241 ambazo zina jumla ya wahanga 948.
Baada ya mafuriko kutokea, watu hao walikuwa wanaishi katika majengo ya shule ya msingi iliyoko mbele yetu. Baada ya hapo, tukawa tumejipanga kuwahamisha watu hao kuwajengea kambi ya muda. Wakati tunasubiri vifaa, wenyewe wakawa wamehamasika na kusema kwamba tunaweza, wakaanza kujaribu kutengeneza hivi vijumba vidogo unavyoviona. Lakini mpango wa wilaya ni kuwatoa watu hawa kuwaweka kwenye kambi ambayo itajulikana kambi ya Bahamisi, ambayo ndani ya wiki hii mpaka kufikia Ijumaa watakuwa wameshapata makazi kama wenzao wa Kimamba na pale Kondoa.
Mnawapeleka kwenye mahema?
Ndiyo mkuu, kwa sababu
Haya bora kuliko mahema.
Nashukuru kwa ushauri.
Kama mnafanya kazi imarisheni haya. Maana hao wenzao wanawapeni mfano mzuri. Nimepeleka kwenye mahema pale. Mapema mahema hapa hapafanani na hapa. Kwa hiyo msiwatoe hapa mkawapeleka kwenye hema. Kubwa zaidi nakuja kuona sasa hivi ni jinsi mnavyoishi. Mlibomolewa na nyumba, sasa mnaishi wapi? Mnaishi vipi? Hali ya huduma ikoje? Na malazi, huduma ya chakula, huduma ya matibabu na jinsi mnavyoishi, mahitaji yake, yepi yamepatikana, yepi pungufu, ili tufanye uamuzi wa namna ya kuimarisha. Hamtaishi kama mlivyokuwa mnaishi nyumbani kwenu, lakini angalau mahali hapa muweze kuishi kuwe na nafuu zaidi. Kwanza ni pamoja na kuwapa pole, lakini wapongezeni kwa uamuzi wenu wa kujijengea wenyewe nyumba. Na ndio maana nimewaambia wakubwa hawa, sasa swala lao sio kuwatoa hapa wawapeleke kwenye mahema. Swala ni namna gani watashirikiana na nyie kupaimarisha hapa. Hao wako tayari kujenga. Sasa nyie msiwatoe hapa tena mkaenda kuwapeleka kwenye mahema. Umeona pale baba, mama na watoto wa kiume na kike wanalala humo humo. Wenzenu pale wakawa wananungunika, hawasemi, lakini kazi yao kugombana na watoto wao tu. Huyu hapendi kucheza. Kila wakati yuko nyumbani tu, wewe nenda kacheze. Sasa Wenyewe wamejitengenezea makazi yao vizuri, wana nafasi zao, msiwatoe hapa. Hii sisi serikali tuongeze nguvu hizi. Kama tunaweza tukaongeza sisi, tukaenda maporini huko tukakata miti ya mijengo, mnashirikiana nao wenyewe mnajenga. Kama wenyewe wana makuti wanaweka pembeni, ndio katika mazingira hayo ya dharura. Mimi nadhani nguvu yetu hapa ni namna gani tutaimarisha hii, sio kuwatoa kuwapeleka kwenye mahema. Sasa lingine hili la watoto wa shule, wazo lenu ni zuri, ila kusema kwamba watavuka kwenda ng'ambo wakasome, kwa sababu haya mafuriko yaliyotokea huku si mvua zilizonyesha hapa, ni mvua zilizonyesha Mpwapwa, zilizonyesha huko Berege huko. Sasa zinaweza kuendelea kunyesha na zinaendelea kunyesha. Sasa iko siku watakuwa wamevuka wakashindwa kurudi, kwa sababu wakakuta maji yamekushajaa, hata huku mvua hakuna. Mimi nadhani ushauri ambao kamati iangalie, mkuu wa mkoa na wenzako mwangalie, wajengeeni watoto hawa makazi ya muda pale pale kwenye shule. Hata wale walioko pale tupokwenda pale, watoweni pale, sekondari yao siko pale, jengeni pembeni ya sekondari makazi yao, watengenezeni huduma yao ya chakula, huduma yao ya afya, huduma ya nini, waangalieni pale. Mnawaacha kule, wako watu wahuni. Baada ya mafuriko haya utakuta robo tatu ya wasichana wale wamepata mimba. Kwa hiyo tengenezeni makazi yao pale, kambi ya wasichana wa wavulana, kambi ya wasichana, ili tuwatengee, tuwatengenezee na huduma zao pale karibu. Sasa mkishatengeneza pale, kutengeneza sekondari za karibu, na watoto wa hapa pia watakwenda kusoma hapo, watakuwa wanakaa hapo, wanaangaliwa pale, wanatunzwa pale, mpaka tukimaliza matatizo ya mafuriko haya watakuwa wamepata mahali, wanarudi tena kwenye mazingira yao ya kawaida. Nadhani hili tukilifanya hivyo tutalipatia majawabu. Wanasema hili la maji nalo pale tumekuta wameweka masimte. Ndio nikasema pale kapeleka nani? Ndio muulize mkubwa kutoka ofisi ya waziri mkuu. Pale kapeleka nani? Sasa kwa nini pale mmepeleka hapa hamjaleta? Ni simte. Mlete hapa. Tutosheleze mahitaji kama tulivyofanya pale Kimamba.
Wananchi hawa nao kupitia mwakilishi wao walizungumza na rais, ambapo maswali yao yalipata majibu ya papo kwa papo.
Mwenyekiti wa kambi, hebu nieleze.
Tunaishukuru serikali baada ya kupata mafuriko tumepata misaada mbalimbali, chakula, tumepata na vitu vingine, magodoro, isipokuwa tu tulichoona kwenye upande wa matatizo, magodoro hayatoshi.
Mnahitaji mangapi na mnayo mangapi?
Tuliopewa ni magodoro 60 ambayo tunahitaji ni 848.
Maana watu mko 948 magodoro 60. Yule bwana waziri mkuu
Maombi hayo tumeyapeleka ofisi ya waziri mkuu. Kwangu mimi mwenyewe, mimi nikiwa field nimewasilisha huko kwa kutengeneza. Mimi ni mratibu tu wa masuala ya ukame na usalama wa chakula, ni principal economist.
Hiyo uliosomea.
Ndio.
Kazi ofisi ya waziri mkuu.
Ndio nashughulikia uratibu wa masuala ya ukame na usalama wa chakula na assessment ya maafa mbalimbali yanapotokea Tanzania.
Wamekwambiaje kuhusu magodoro?
Magodoro walisha yaliyokuwepo store ambayo nimeletewa ni 1000. Nimeyapokea pamoja na yale yaliyotoka kwenye wadau kwa wadau wengine, tumeyagawa, tumeishiwa.
Mimi nasema sasa hivi kitu muhimu ni magodoro. Wewe zungumza na wale watu hao kabla kuondoka leo jioni leo, unipe majibu magodoro mnaleta lini?
Sawa.
Hiyo ndio tumeelewana hapa. Sawa. Magodoro. Magodoro haya hayawezi kutushinda. Viwanda vyote vinangoja, hata mkienda mkichukua kwenye viwanda, kwa maana kwamba mtawalipa baadaye. Wao kwanza atashukuru magodoro yote yameshaondoka. Hamwezi kuwa kama mahali panahitaji magodoro 900 mnaleta magodoro 60. Toka tarehe 20 na ngapi? Desemba. Leo siku ya ngapi? Haiwezekani. Wewe ungelala chini. Kwa nini wenzenu mwache walale chini?
Baada ya kuzungumza na wananchi wa Kimamba na Mabwerebwere, Rais Kikwete alipewa ripoti na Jeshi la Wananchi wa Tanzania kikosi cha nchi kavu kuhusu hatua zilizochukuliwa kufanikisha mahitaji ya wananchi walioathirika na mafuriko haya.
Baada ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kupata maagizo kuhusu maafa ya mafuriko katika wilaya ya Kilosa Morogoro na Mpwapwa Dodoma, jeshi lilituma vikundi tarehe 10 Januari 2010 kwenda kufanya tathmini ya athari zilizotokea. Baadaye lilitayarisha mpango kazi wa kuwajengea wananchi makazi ya muda na kurejesha miundombinu iliyoharibiwa na mafuriko. Kikundi kazi cha uokoaji, ujenzi na urejeshaji miundombinu kimegawanyika katika maeneo ya Kilosa Morogoro na Mpwapwa Dodoma. Kikundi kimeundwa na maafisa 17 na askari 176 wa JWTZ. Pia wapo askari 100 kutoka JKT na askari 180 kutoka Jeshi la Akiba la Mgambo. 2. Watu zaidi ya 23,980 waliathirika na mafuriko hayo ambayo yaliingia katika makazi yao nyakati za jioni na usiku. Madhara ya vifo hayakuwa makubwa zaidi kwa sababu maji yalipoingia, wakazi wa maeneo hayo walikuwa bado hawajalala kwa ajili ya mkesha wa Christmas. Watu watatu walifariki dunia kutokana na mafuriko hayo. Wananchi walioathirika zaidi ni 9797 ambao walihamishiwa katika maeneo yafuatayo: A. Kiwanda cha mazulia watu takriban 2000. B. Shule ya msingi Magomeni watu takriban 402. C. Shule ya msingi Kilosa Town watu takriban 4078. D. Shule ya msingi Kimamba watu takriban 956. E. Kimamba Sido watu takriban 178. F. Shule ya msingi Kondoa watu takriban 445. G. Shule ya msingi Usagara watu takriban 445. H. Pamoja na wengine ambao idadi yao haijafahamika vizuri ambao wanaishi kwa ndugu na jamaa zao. Kusudi: kutoa taarifa fupi ya utekelezaji wa majukumu ya kusaidia mamlaka ya kiraia, yaani Aid to Civil Authority. 1. Yamejengwa mahema 267 madogo na moja kubwa kwa ajili ya kituo cha afya. Mashimo manne ya vyoo yenye jumla ya matundu 42 yamekamilika na kuanza kutumika. 3. Ujenzi wa mabanda mawili ya jiko umekamilika. 4. Ugawaji wa maji kwa kutumia water bowser unafanyika kila siku. 5. Ujenzi wa hema kwa ajili ya kituo cha polisi. 6. Ujenzi wa hema moja litakalotumika kama bweni la wasichana wanaosoma sekondari ya Kimamba. 7. Ujenzi wa hema moja litakalotumika kama bweni la wavulana wanaosoma sekondari ya Kimamba. Na 8 ni ujenzi wa vitako vya simtanki za ujazo wa lita 10,000 na 2,000. 6. Aidha, kwa kushirikiana na uongozi wa wilaya, jeshi linatumia magari yake kusambaza vyakula na vifaa vya msaada kwa waathirika katika maeneo mbalimbali. 7. Kwa upande wa Gulwe Mpwapwa, kazi ya kusuka na kutengeneza kitako cha daraja inaendelea baada ya kupata gabions 500 zilizokosekana. Mbao idadi 600 kutoka Morogoro zimewasili tarehe 6 Februari 2010 na vipande vya daraja vilivyokosekana navyo vimewasili. Nondo na kokoto bado hazijapatikana. Iwapo vifaa hivyo vitapatikana, inatarajiwa hadi kufikia tarehe 15 Februari 2010 ujenzi wa daraja utakuwa umekamilika na hivyo kuruhusu shughuli na huduma za barabara kuendelea.
Rais alitembelea eneo lililoathirika na mafuriko.
Siltation imeongezeka kule kwamba mtu
Katika wilaya ya Kilosa, viongozi mbalimbali walizungumza na wananchi.
Lakini ameona achukue siku mbili nzima za kuja kuwa na sisi mkoa huu wa Morogoro na hasa Kilosa. Tumemtembeza maeneo yote ambayo yamepata matatizo, ameona na haya mahema, na sasa yuko hapa, baadaye nadhani atawasalimu. Ningeomba muone shukurani za pekee kwamba mkuu wa nchi ameacha shughuli zake zote Dar es Salaam kuja kuwapeni pole.
Wizara ya Miundombinu tutajitahidi kwa kila namna kuhakikisha kwamba tunarejesha mawasiliano, mnakuwa na njia za barabara zilizokuwa nzuri, pamoja na reli yetu tuifungue mapema iwezekanavyo.
Kwanza niwashukuru tu kwa mapokezi yenu makubwa na mazuri sana. Lakini pili, niwape pole Kwa niaba yangu mimi mwenyewe binafsi na kwa niaba ya Taasisi ya Wanawake na Maendeleo WAMA, tunawapa pole sana kwa matatizo makubwa ambayo yamewakuta. Jambo la msingi tu ni kuwa na subira, kwa sababu serikali ipo na mwenye serikali yupo hapa, yeye ndiyo atakuwa mzungumzaji mkubwa kwa siku ya leo. Asanteni sana na watakia kila la heri.
Mheshimiwa Rais pia alipata nafasi ya kusikiliza kwa kina mahitaji ya wananchi hawa wa KILOSA, ambapo pia yalipatiwa majibu.
Mkuu wa wilaya, eneo si mmeshatenga la mashamba? Hebu njoo.
Eneo tumetenga, ingawaje tumeazima na wananchi hawa tumeshaangalia mpango mzuri wa kulima, na kwa kuanzia tumeweka mpango wa ekari moja kila kaya. Tunaishukuru serikali, mbegu imeshafika ya mahindi, tumepata fedha na tumeagiza. Kwa hiyo kilimo hapa kitaendelea na kulima
Na kulima maana majembe hawana.
Mkuu hawa Mheshimiwa, wananchi hawa wanaongelea kilimo cha majembe, jembe la mkono, lakini sisi napenda niseme mbele yako, kwa uongozi madhubuti wa serikali yako wanalimiwa kwa trekta, na trekta ziko njiani zitafika kesho.
Kwa anasema DC anasema hivi, ni atawalimia, kazi yenu kutunza. Sasa asiyetunza ole wake, afe mwenyewe kwa njaa. Anatamani kuendelea kukaa hapa huyu. Kwa hao wote nimewaelekeza, reli lazima ipitike katika muda mfupi uwezekanavyo. Kazi imeanza, imepita, kuna sehemu imekamilika, na pale kwenye mto pale wamesema ndani ya wiki 2 reli pale treni itapita. Na huko mbele huko Gulwe, Sigodegode huko wanaendelea na mambo yameanza kuwa mazuri, hata madaraja ya muda ya kuwezesha. Kwa hiyo hapa ni combination nchi, serikali yote kwa ukamilifu wake ipo. Idara kitengo chetu cha maafa wapo, wako jeshi kuwasaidia kujenga, idara mbalimbali za serikali husika zipo, na wenzetu pia marafiki zetu wa maendeleo, wahisani wetu Red Cross na wengine na wapo. Wote kwa pamoja sisi tumejitolea kwa ajili ya kuwahudumia. Naamini tutafika mahali pazuri.
Rais Kikwete alikamilisha ziara yake mkoani hapa kwa kuzungumza na wananchi wa KILOSA.
Hakuna mtu angeweza kuyatabiri yatatokea. Hakuna mtu aliyekuwa na uwezo wa kuyazuia, hayupo. Mimi sio mwenyeji sana, sikupata bahati ya kuyatembelea baadhi ya maeneo. Nimeshakuja KILOSA mara mbili tatu hivi, hata zaidi ya hapo, lakini nilipata bahati ya kwenda na train njia hiyo mpaka mahali panaitwa Mkadage. Nimewahi kupita na train, lakini sijawahi kuona mto karibu ya reli kama nilivyoona safari hii. Sijawahi kuona mto ule una uwanda mpana kama ulivyo safari hii. Ni kwamba safari hii maji yamekuwa mengi kupita kiasi. Toka huko yalikotoka yameendelea, yamekuwa yanafanya uharibifu. Tuta la reli limeng'olewa, lililokuwepo toka Ujerumani halijawahi kung'oka. Safari hii limeng'oka. Maana yake ni kwamba maji yalikuwa mengi kupita kiasi. Maana kwenye matukio kama haya kuna watu ni hodari wa kulaumu, unajua ingekuwa hivi, wangefanya hivi, wangefanya vile. Nasema mtatafuta mchawi wa bure. Mwenyezi Mungu ameleta neema ya maji mengi mno kupita kiasi. Hakuna tuta lililosimama mbele ya hayo maji. Hakuna kitu kilichosimama pale ambapo maji hayo yamepita. Tumekwenda sehemu pale maji yameacha kabisa mto kule unakopita, yamekuja yakachokonoa pale chini ya reli, Mpaka pale chini, udongo wote ukaisha, reli ikawa inaning'inia, yakienda mpaka ng'ambo ya pili. Kwa hiyo maji, kisa kikubwa ni kwamba maji yalikuwa mengi, mvua zilikuwa nyingi kupita kiasi, na ndiyo sababu ya mafuriko yaliyotokea. Hatuna wa kumlaumu, maana Mwenyezi Mungu halaumiwi. Kumwambia mzee, kwa nini umeleta maji mengi? Kwanza unakutana naye wapi? Na ukimlaumu anaweza akaleta zaidi ya hayo. Sisi ni kushukuru na kuomba tupate mvua ya kiasi, tusipate mvua yenye mafuriko kama hii. Na hofu kubwa ni kwamba mvua hizi sio zile za KILOSA. Haya mafuriko yamesababishwa na mvua za Mpwapwa na maeneo ya Dodoma vijijini kule ambako mto huu vijito mbalimbali vinaunganisha. Sasa baada ya hapa, kazi itakayofuata sasa ni kuangalia makazi ya kudumu. Nimesema kama hawa wa maeneo ya Behewa, Magomeni hapo kuna namna ya matuta yakaweza kuzuia maji.